Aliyefunga ni nani?
Amefunga Jimmy Makiotosi Haaland Bareke, a new Haaland from Africa. Ndio aliscore hapa hat-trick yake ya pili. Ligi kuu na hat-trick, FA na hat-trick. Kuna watu wamesajiliwa usiku wa manane hawajawahi kufunga hat-trick toka wamefika Tanzania.
Unamaanisha nini tena usiku wa manane?
Na maanisha mafunguo. Huyu ndio world classic player. Huyu Haaland kama Benzema, Haaland kama Messi, Haaland kama Kylian Mbappe, anafunga kokote na opponent tena yote. Amefunga kwa ubingwa mpaka dakika na goli 3. Nani kama yeye? Hayupo. Angalia mchezaji kwenye one side ya uwanja kuna vitu vitatu: concentration, tactics, mental reaction, maana yake brain reaction. Ukiangalia moment ambayo afunga goli la kwanza Jean Marc Otis Balende, unaweza ukafikiri mtoto darasa 8 ambaye anasoma UK pa London.
Acha bwana.
Ile brain reaction ambayo ipo very fast. Ihefu hao wakati wanamfunga Azam walisema bado Simba, bado Simba, wakaimba bado Simba. Sisi tukamshtakia Chama Robertinho. Chama umewasikia? Akasema nimewasikia, niachieni. Robertinho umewasikia? Akasema nimewachia. Sasa sikiliza, akasema leo situmii faila FA. Nilikuwa napanga kutumia faila FA, ili faila inafunika. Faila FA lina rangi nyeusi pale Simba. Akachukua faila ya ubingwa.
Ulotumika leo?
Ya, faila ya ubingwa. Akachukua faila ya ubingwa kumkomesha mwana ukome ambao ya kwa sababu lenye rangi nyekundu.
Kwamba mmewafungia wenzenu full book.
First half akatumia faila ya ubingwa, umeangalia the rest was history. Wapigwa 4 kama wamesimama. Alafu kipindi cha pili akafunika faila ya ubingwa ambayo tumia peji 2 tu, yani peji 2 na mistari 6. Je, angefika katikati hawa wangekufa 10. Akafunika.
Lakini Ihefu nao kipindi cha pili wamecheza.
Alifunika faila ya ubingwa akatumia life way sasa kwa sababu tushapata matokeo. Una goli 4. Yeah, una goli 4 mkononi. Una mechi 2 kutoka hapa tunaenda kucheza na hawa Mbarali katika mechi ya ligi tarehe 11 kule. Then kutoka hapo tuna dabi tarehe 16. Baada hapo tuna mechi
Tarehe 11 wapi tena jamani, tarehe 10.
Tarehe 10 tuna mechi pale Mbarali na hawa hawa. Then tuna mechi na tarehe 16 na Yanga. Then baada hapo tarehe 22 tuna mechi na Wydad Casablanca CAF Champions League. Unaona jinsi ambavyo tuna ratiba ngumu. Sasa umeona umeshapata matokeo, una goli 4. Kwa nini kuwatosha watu? Lazima upunguze key players wakae nje kwa kupa majeruhi, unatia wale wa FA. Ndio umeona kina Mohamed Musa, umeona kina hawa wameingia wengine hawa kwa ajili ya kumalizia ratiba. Tukafunika faida ya ubingwa, tukabaki na faida ya FA. Ndio maana hata ameingia Purpose Man Sako akatia 5 5 zimewatosha, wakawasalimia wenzao. Simba ukiletea dharau siku zote inakudhalilisha, ndio ambacho wamekipata. Lakini hawa jamaa ni mshukuru Zuberi Abubakar Katira. Alikuwa amejitahidi kwenye kusoma makosa ambayo yalitokea kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili amebadilika. Baki watatu plus Yakubu Sogini. Ndio maana kuna wamebadilika. Nimsifie sana Yahya Mbegu, ni bonge moja ya mchezaji. Na kwenda kuishawishi sasa mimi kwa power nilionao.
Kwamba mnamtaka Yahya Mbegu.
Management ya Simba tukamchukua Yahya Mbegu. Ihefu ona hela kuzuia sisi bana. Tunamtaka Yahya Mbegu aje Simba.
Amekuonyesha kitu gani Yahya Mbegu mpaka amekuvutia kuja Simba?
Ana quality, ana utulivu, ana concentration, anapiga accurate pass, anafanya overlap, anapandisha mashambulizi, anarudi kukaba kwa nafasi. Hizo ndio sifa za mchezaji bora. Yahya Mbegu amenikosha na always huwa nikimwangalia huwa na enjoy kumuona. Kwa ushawishi nilionao na kwenda kuongea na management ya Simba msimu ujao inshallah tuchukue Yahya Mbegu. Sio hadhi ya kukaa hapo Ihefu. Anatakiwa akae Dar es Salaam.
Timu nzuri bana.
Akae kwenye AC, atakaje mashambani huko. Aje kukaa kwenye AC.
Uzuri kule.
Hakuna uzuri wote.
Kuna mchele mwingi sana.
Hapa ndio Tanzania. Dunia yote kwa Tanzania. Kwa hiyo aje kucheza, aje kushiriki kwenye timu ambayo Afrika unaijua, dunia unaijua, unaelewa? Yahya Mbegu ni mchezaji mzuri, tumia amenifurahisha. Lakini nimsifie na Rafael Daudi amejitahidi katika eneo la katikati kufanya transition pamoja na transition to defense. Alikuwa bora sana katika maeneo ya katikati. Umeona alibadilika. Lakini unaona ingizo la Jonas Mkude pamoja na Mzamiru Yassin ni pia ambao hawezi huwa haitulipagi. Umeona jinsi ambavyo tulivyo flop eneo la katikati. Tumetengeneza space, then upande wa eneo la kushoto wakapata faulo, set piece nzuri sana ya Never Together, tukaadhibiwa. Kwa hiyo pamoja tumewashinda nao wamecheza vizuri, wamekutana na timu kubwa ambalo ukilikumbatia lazima uungue. Tumewazidi kila kitu. Kwa hiyo pamoja na yote wamejitahidi vizuri, tumepossess kipindi cha kwanza tumegawana. Kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, kipindi cha pili almost wamecheza wao vizuri zaidi kuliko sisi. Ingawa tumetoka matokeo mazuri ya 5-0 kwa 1. Kwa hiyo salamu hizi wale wote ambao wana midomo mingine wasifungue mbele ya Simba. Yaani Simba unaimba ati bado Simba. Simba hii ambayo ina mtu kama Jimmy Maki Bareke.
Usimalize maneno, mnakwenda kule kwao.
Napata matokeo kule na kuja kuchukua matokeo kwenye dabi na Wydad Casablanca anafungwa pale kwa Mkapa. Hii ndio Simba na hii ni salamu. Kila anayekuja atapigwa kama ngoma hapa.
Kila la heri.
Shara kabisa.
Bosi mchezaji.
Yes, niambie.
Vizuri.
Niko fresh na niko na furaha isiyokuwa na kifani. Nafurahi sana, nimefurahi sana kuona Simba anasonga mbele. Ndio.
Wewe ni mwana Simba eh?
Mimi ni mwana Azam kindakindaki, lakini niko na furaha sana kumuona Simba amesonga mbele. Niulize kwa nini?
Kwa nini sasa?
Aha, kwanza ni kwa sababu kibonde changu cha msimu huu kimejileta. Kibonde kimejileta. Hii Simba naenda kuipiga magoli ya kutosha tena kwa dakika za mwanzoni, tena kwenye masekunde sio za sekunde 16 tena. Sekunde ya 5 ana goli, wanapoteana mapema tu. Ndio.
Yaani Simba unaenda kumfunga?
Simba naenda kumfunga, naenda kumtoa kwenye mashindano kwenye nusu finali, naenda kumsubiria mpinzani mwingine kati ya Yanga na Singida, then nichukue kombe.
Nini ambacho umekiona licha ya kwamba Simba wameshinda magoli 5-1 hapa dhidi ya Ihefu? Kingine ambacho umekiona, miwani mizito umekuwa eh?
Kitu ambacho nimekiona ni kwamba Simba huwa anawika pale anapokutana na timu mbovu. Kumbuka mimi Simba Timu mbovu.
Kwamba Ihefu ni mbovu? Acha bwana wewe.
Ndio, Ihefu ni timu mbovu.
Sio kweli.
Kumbuka hii inajitafuta, hii inajitafuta, Ihefu inajitafuta. Sasa Azam FC mimi ndio timu bora. Simba ananiheshimu na anafahamu. Simba kwenye game mbili tulizokutana hajapata hata goli moja. Hajapata hata goli moja. Kwa inamaanisha safu ya ulinzi ni mbovu, safu ya ushambuliaji ni mbovu inapokutana na Azam FC.
Ya Simba hiyo.
Ya Simba ni mbovu.
Hilo shinda magoli 5 hapa.
Magoli 5 kwa wanakutana na timu kama Ihefu. Wanakutana na Azam hawawezi kupata goli kwenye mechi mbili. Hapa kwenye timu mbovu amepata goli ngapi? Goli 5 kwa mechi moja. Lakini kwenye mechi mbili ambazo amecheza nazo, hapana, hapana.
Aishi huyo hapo kafanya kazi kubwa sana.
Amefanya kazi kubwa, lakini aina ya wachezaji waliokuwa nao. Kumbuka kocha wa Ihefu kuna muda amemiss. Amemiss nini? Amemiss kufanya sabu ambazo zilikuwa muhimu. Amewacha kina Yakuba ambao wako kwenye form nzuri. Amewacha nje. Sasa sikujua alikuwa anamaanisha nini, lakini goli la kwanza lile la Ihefu ndio limewachanganya na lile goli linanipa wasiwasi sana. Ndio.
Kivipi?
Kwa sababu ule mpira kuingia kanyavuni, haukuvuka mstari. Umeona? Ule mpira haukuvuka mstari. Kwa hiyo kwamba Simba Sports Club anaenda kufa nyingi, nusu finali tunamtoa.
Sasa Simba ataenda kucheza kule na Ihefu tena tarehe 10.
Ndio.
Na Ihefu aliimba wimbo wao ile bado Simba wamewakosa hapa, kule itakuwaje?
Namuona Simba akishinda akiwa yuko mbala kwao. Akiwa kwao Simba lazima ashinde. Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba hapa amenufaika na mazingira ambayo yalikuwa sio sahihi. Goli la kwanza limewatoa mchezoni kabisa Ihefu. Ihefu ni timu bora kuliko Simba Sports Club. Simba sasa hivi ni timu mbovu, ila inashinda kutokana na upepo tu basi.
Yaani Simba babo, mzee wa saluti. Umemsikia bosi mchezaji alichokisema?
Hajala futari. Umekula futari kwanza?
Nimekula na nimeshiba.
Bila shaka hapana. Mimi nimesema hivi, chochote kinachoingia kwenye nyavu kwa sasa hivi kwangu ni mboga. Yaani nikiwa ziwani, nikiwa baharini, nikiweka nyavu tu hivi, chochote kinachoingia kwenye nyavu ni mboga. Na insha Allah biidhnillah, alhamdulillah, ameingia mwenyewe. Mwenyewe. Sitaki lawama.
Kwa hiyo tunaenda
Alikaa miaka mitano, alikaa miaka mitano hajanifunga, akaja kanifunga, kanibahatisha, basi ndio ametambani ni mgumba, kapata mimba kwa bahati mbaya, mate mji mzima.
Wewe bosi, wewe nisikize. Mimi kama bosi mchezaji, mimi kama shabiki ndaki wa Azam FC, wewe umesoma na mimi na wewe tumechukua degree mwaka mmoja.
Yes. Of course.
Naomba nikuulize, twende straight.
Naam. Yes.
Tumecheza game mbili. Hapo tumecheza game mbili za ligi.
Hatujacheza game mbili. Yaani sema ndani ya
Tumekutana ndani ya msimu mmoja. Nisikilize. Tumecheza game hizi mbili kwa maana mimi na wewe tumekutana mara hizi mara mbili kwa msimu huu.
Hapana, hatujakutana mara mbili. Taja msimu, yani msimu huu.
Nisikilize. Msimu huu, msimu wa 2023, nisikilize.
Manake ukisema msimu huu na mimi nitakwambia katika miaka mitano umenifunga mara moja. Sawa?
Nisikilize.
Data inajibiwa kwa data, lakini actually binafsi tutakuwa wote nusu finali, tutakuwa wote.
Nisikilize. Ulipata hata goli moja? Ulipata hata goli moja? Ulipata hata goli moja?
Akasema eti atawapiga nyingi.
Lazima tu za kutosha.
Nashukuru Mungu, ndugu yangu huyu namba yake ninayo na tutasafiri naye kwenda kuangalia nusu finali.
Dube ni mzima wa
Babu usinikimbie.
Anakuambia Dube mzima.
Jean Otos Baleke mzima, mzee wa hat-trick.
kwenye mechi ya ligi ya kuwepo.
Bado alikuwa hana fitness.
Nani akwambia fitness wachezaji wabovu wale bana?
Na mimi nakwambia
Wewe umia, wewe umia. Sawa dogo yuko wapi?
timu yangu ipo namba 8 CAF Champions League, ipo namba 8 kwenye ranki zile.
Wachezaji wako hawana quality.
Wewe hata namba 50 jamani.
Nisikilize, nisikilize. Wewe unajifariji.
Unajua, sikiliza.
Ni sawa na mganga, dokta.
Unajua nani huyu anasumbua mahakama?
Dokta hawezi akamchana live mgonjwa.
Mimi sasa hivi nawaza nitamfungaje Wydad Casablanca ndo nachowaza. Na hilo amini, sikiliza kwanza. Na nakwambia mark my word, Raja Casablanca na Wydad Casablanca wametokea Morocco. Sasa hivi niko na Wydad Casablanca. I swear to my own God. Wydad Casablanca namtoa, naenda nusu finali. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwani umeniuliza kwa nini? Asante sana. Mimi napenda kuishi na data, nacheza na data kwa sababu no research, no right to speak.
Yes, naanza kwanza. Si Tanzania, sio timu ya Tanzania tu. Timu yoyote ya klabu hapa Tanzania, hakuna timu yoyote isipokuwa Simba Sports Club ambayo imeitoa timu kwenye mashindano ya Nigeria isipokuwa ni Plateau, yani Simba ilimtoa Plateau 2020. Ya kwanza hiyo. Ya pili, si timu yoyote, si timu ya taifa tu, hata timu ya klabu, hakuna timu yoyote isipokuwa Simba ambayo imeitoa timu kutoka Misri zaidi ya Simba Sports Club ambayo ni nani? Zamalek 2003. Ya pili hiyo. Ya tatu, hakuna timu yoyote Tanzania ambayo imeitoa timu yoyote kutoka Algeria isipokuwa Simba Sports Club mwaka 2012 ambayo aliitoa El Setif na El Harrach. Ya tatu.
Hicho nauliza, unaijua hiyo?
Naomba nikwambie
dada, unanitawaza. Namaliza. Kwa hiyo sasa namaliza sasa kwa hili hapa la mwisho. Kwa Morocco hakuna timu yoyote ambayo iliyoitoa timu yoyote kwenye mashindano. Sasa Simba Sports Club, I'm going to take this opportunity kumtoa Wydad Casablanca. Mark my word.
Yaani hii leo tu kumfunga Ihefu tumepata jeuri kiasi hicho.
Mimi nakwambia hivi sasa hivi mimi siwazani na huyu tena. Mimi huyu ni kama ananichosha,
Kinachotokea.
Asante sana dada.
Nimekuheshimu sana brother, sio level yetu kuzungumza na sisi.
Kia huku sasa.
Huyu sio level yetu, tumemheshimu sana.
Kivipi?
Na sisi. Kwanza quality yetu, bora wetu, kifupi tunafahamu na tunajua. Kwa hiyo sio level yangu mimi kuzungumza na mtafutie level yangu mimi nizungumze naye, sio yeye. Sio level yangu kabisa.
Mwana Simba unajiamini sana kwa sababu mmempiga Ihefu 5-1.
Sio Ihefu tu. Sio Ihefu tu.
Kwamba
sisi tunajua sio Ihefu tu. Kuna kwa mfano kama juzi nilipokuwa kucheza kule, nimecheza kwa Raja Casablanca, nimejitahidi nikiwa kwao, japokuwa wamenizidi kidogo, nimeonyesha uwezo wangu na quality yangu.
Wamekuzidi kidogo au quality yao ni kubwa zaidi kushinda?
Ya, ni kubwa zaidi kuliko sisi. Tukizungumzia mpira ni kubwa zaidi kuliko sisi. Lakini yote kwa yote tumepambana mpaka leo kufikia mpaka hatua tulionao sisi, tunajiamini kabisa, tunajua.
Sawa, niambie kuhusiana na huu mchezo wa leo ulivyoona.
Mchezo wa leo nashukuru tumepambana, tumeonyesha uwezo wetu, tumepambana tumepata matokeo.
Haya, kila laheri wana Simba.
Nyie vipi? Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!